Nikupe nini mpenzi, nikupe nini uridhike, nikupe nini ya ni. Baba, it's Domokaya Ferro from the Click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.
E bana, Diamond ameingia mstari wa mbele kuitetea familia yake kutokana na kile ambacho Mpoki alikuwa amekizungumza.
Yeah. Siku ya jana mambo yalikuwa ni moto kweli.
Yalikuwa ni moto sana huko mtandaoni, watu walikuwa wanasema kwa nini Diamond uzungumzi? Je, ni kweli yule mtoto sio wa kwako? Mashabiki tunatamani kujua ukweli, japo ni mambo ya kifamilia, lakini hata sisi ni familia yako kwa sababu ni mashabiki zako. Kwa hiyo tunataka tujue, je, Dylan ni mwanao? Dylan ni mtoto wetu? Hatimaye Diamond ameamua kuingia mstari wa mbele na kujibu kile ambacho kimekuwa kizungumzwa na Mpoki. Diamond anamwambia Mpoki, kwa nini unanipokonya mtoto wangu? Yaani unanipokonya mtoto wangu, unaenda kumpa Billnass, unaenda kumpa Nenga. Japo Mpoki alikuwa ameongea kwa mafumbo, kwa kuonesha mafumbo nini na nini, lakini mtu ambaye alikuwa anamzungumza pale alikuwa ni Diamond, na ndio maana hata Hamisa akaamua kulizungumzia hili wazi. Sasa nataka nikuulize wewe, kwani mtoto lazima afanane na baba?
Wanasemaga siku zote lazima mtoto achukue chembe chembe bwana kwa mzee baba. Si unajua tena sasa Lazima mtoto achukue chembe chembe za baba, kama baba labda na kitu fulani.
Lazima mtoto afanane na baba.
Mpoki kuzungumza vile na mifano, watu wakasema mbona kama ni kweli hivi kwamba labda huyu mtoto kweli sio wa Diamond, huyu mtoto kweli labda ni wa Billnass. Wakachukua zile picha za Billnass, picha zile za mtoto, wakaona kabisa kama kichwa cha Billnass na kichwa cha huyu mtoto kama vinaendana hivi. Kwa hiyo watu wengi wakaunga mkono hoja zile za Mpoki kwamba Mpoki mbona kama uko sawa? Wakaanza kurudia mara mbili mbili kuangalia ile picha ya mtoto na picha ya Billnass, lakini pia na picha ya Diamond Platnumz.
Okay. Na nitakuuliza sana swali lingine. Kwani yule mtoto ukimtazama afanani na mamake Hamisa?
Yule mtoto ukimwangalia mara mbili mara tatu, unaweza ukazoom ukamwangalia kwa karibu, ukamrudisha nyuma kwa mbali, unaona kabisa ule weupe ule, yule mtoto kachukua kwa mama yake.
Na sura tu, yani nataka ukimtazama ule mtoto afanani na mama yake?
Yule mtoto anafanana na mama yake, lakini utata unakuja hapa kwenye baba sasa.
Kwa baba.
Hapa kwa baba ndio kuna utata mkubwa hapa sasa.
Okay, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Japo mimi si doctor, si mwanabiolojia ambaye nimesoma sana deep biology, lakini naweza nikajibu juu juu hii watu wengine waweze kunielewa. Unafahamu kuna haya masuala ya DNA, kuna kitu ambacho kinaitwa genetics. Sasa katika upande wa genetics, kuna genetics ambayo inakuwa dominant. Sawa, yani genetics ambayo ni dominant, yani ni genetics ambayo imetawala genetics zingine zote. Yani imetawala, au sio? Huenda katika mchakato wa kumtafuta Dylan baina ya Hamisa Mobetto pamoja na mwanamuziki Diamond, huenda genetics za Hamisa ndio ambazo zilikuwa zina nguvu, zimedominant genetics za Diamond. Kwa hiyo Diamond haonekani katika mfumo wa physical appearance, anaonekana nani? Anaonekana Hamisa. Na ndio maana nikakwambia kwani yule mtoto afanani na Hamisa, ukaniambia kuna asilimia ambazo ukimwangalia yule mtoto anafanana na Hamisa. Huenda Diamond alizidiwa, sawa? Nani zile genetics za Hamisa zikaonekana zaidi kwa mtoto. Umeona? Maybe Diamond anaweza kama amefananisha vitu vingi. Maybe anaweza kafananisha kuongea. Unafahamu unaweza ukazaliwa usifanane na baba, lakini the way jinsi vile ambavyo unaongea, mtu anakuambia, huyu anaongea kama marehemu babake. Huyu anaongea kama mjomba wake. Huyu anaongea kama fulani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maybe Diamond kuna baadhi ya vitu vingine amefananisha. Maybe amefananisha sauti, maybe kuna tabia ambazo amemfananisha yule mtoto, maybe hata kutembea amefanana na Diamond. Sio mpaka mtu lazima afanane na kisura. Sio mpaka ufananishe sura. Kuna baadhi ya vitu vingi tu ambavyo unaweza ukafananisha. Lakini nimeona watu wanamfananisha yule mtoto na Billnass na Bilinenga.
Bilinenga.
Kwa watu Mpoki pia akasema kwamba yule mtoto ni mtoto wa Billnass, na hii ikapelekea Hamisa Mobetto kugombana na Nandy. Nataka nikuulize hili swali kiuhalisia kabisa, yule mtoto anafanana na Billnass?
Mimi siwezi kusema kwamba yule mtoto anafanana na Billnass. Ila tu ni kwamba maoni ya mashabiki siku ya jana walimuunga mkono Mpoki kwamba yule mtoto ni wa Billnass.
Wa Billnass.
Yaani mashabiki wanasema yule mtoto ni wa Billnass, ila mimi sio shabiki.
Mimi siwezi kuunga mkono moja kwa moja, siwezi kuunga mkono kwamba yule mtoto ni wa Billnass. Ila tu ni kwamba tuendelee kusubiri na pia tuendelee kusubiri Mpoki hatua ya mwisho.
Ataomba radhi ama vipi? Atawataja watu waliomtuma.
Ehe, maana Mpoki alivyozungumza pale baadaye akasema mimi sipo. Umeona sasa Mpoki alichokifanya? Sawa, lakini wengine wakasema kwamba labda kuna mtu nyuma ya Mpoki ambaye amemtuma Mpoki kwenda kuzungumza hili jambo. Lakini kuna jamaa mmoja alicomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Mpoki akasema kwamba hongera sana Mpoki, umetusanua, tumefahamu haya yote. Umeona sasa mashabiki waja, mashabiki bwana, kazi yao ni kufurahia tu. Ehe, lakini pale nikaona pia kuna dada moja anaitwa Asha alisema kwamba kiukweli Hamisa Mobetto ni bora unyamaze tu, haya mambo yaache kama yalivyo. Hamisa ndio anajua mtoto ni wa Diamond ama ni mtoto wa Billnass. Lakini pia
niliona hii Hamisa ameizungumzia sana baada ya Mpoki kuzungumza kwenye kipindi. Hamisa alipost sana Twitter na Insta story kule akijitetea sana. Pia hii nimeona kwamba haijakaa poa, kama wewe unajua kabisa kwamba mtoto ni mtoto wa fulani, na unafahamu Diamond ni msanii mkubwa ni mtu ambaye ana pesa, si rahisi sana kumpakazia mtoto kwa sababu kuna michakato hata DNA. Anaweza akamchukua mtoto akaenda kupima naye hata DNA Kenya, sehemu yoyote pale anaweza akapima DNA, akaweza akatoa damu yake pamoja na mtoto zikaanza kufananishwa DNA sehemu nyingine, akapata majibu. Kwa hiyo mimi nahisi hii jambo ingeachwa familia. Lakini kitu chengine ambacho mashabiki kimewatatiza na kuanza kumsapoti Mpoki ni ukimya Mama Dangote. Ukimya wake kwamba hajamtetea mjukuu wake.
Sasa Mama Dangote alikuwa Katari kwenye kombe la dunia bwana, wewe atamteteaje? Wewe utamteteaje mjukuu huko Katari huko?
Unafahamu Mama Dangote siku zote amekuwa akimweka nyuma nyuma huyu mtoto wa Hamisa. Hata kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akimposti wale watoto wa Zari, amekuwa akimposti mtoto wa Tanasha, lakini watu wanauliza kwa nini ampendi mtoto wa Hamisa? Maybe hiki anachoongea Mpoki ni cha ukweli. Kwa hiyo pia mashabiki wanataka kumuona Mama Dangote akimkingia kifua mjukuu wake. Maybe Mama Dangote akijitokeza akisema kwamba hii ni damu yetu. Unafahamu wanakuambia DNA. DNA ya kwanza ni mzazi. Mama wa yule mtoto ndiye anayejua kwamba huyu mtoto ni wa nani. Lakini upande wa pili bibi wa mtoto. Unajua mabibi, mashangazi, wakina Esma wale, wakina Esma Platnumz, wakina Queen Darleen, wakina Mama Dangote, wakiangalia sasa hii damu yetu hii. Hii damu yetu. Sasa kwa nini huu upande wa pili mashangazi wakina Esma, wakina Queen Darleen, bibi Mama Dangote wako kimya? Watu wanasema maybe Mpoki anafahamu ukweli wa mambo, maybe familia imemtuma isanue hiki kitu ili kiwe wazi.
Yeah. Lakini pia jambo ambalo bado linaendelea kushangaza watu ni kwamba unajua bwana Diamond bwana, niseme kwamba hatujawahi kumuona akiwa karibu na Mobetto. Diamond haonekani akiwa karibu na mtoto huyu. Diamond anaonekana tu karibu kwa watoto wa Zari. Diamond anaonekana yupo labda Kenya kwa nani yule mtoto wa Tanasha. Diamond yani ukaribu kwa huyu mtoto kama haupo hivi. Na kitu hicho ndicho kinapelekea watu kweli kuweza kumuunga mkono Mpoki.
Ni kweli mwanamuziki Diamond Platnumz ukifuatilia picha haonekani sana akiwa na mtoto wa Hamisa. Maybe hii ilitokea ile baada ya Hamisa kuvujisha video za Mama Diamond alipomtembelea hospitali. Maybe ile sauti ambayo ilivuja Hamisa ameenda kwa shehe kufanyiwa dua ili kuwe kuna amani baina yake na familia ya mwanamuziki Diamond, na Diamond aliongea kwamba pale Hamisa anamwendea kwa mganga. Maybe hiki ni kitu ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz asiwe karibu na Hamisa Mobetto. Maybe kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviogopa.
Yeah. Sawa, na ukiangalia kwa haraka haraka yale maneno ambayo alizungumza pale Mpoki, anasema kwamba kiukweli watu watambue ni muda mrefu sasa Mondi kwamba hajawahi kutumatuma matumizi, Yani kwamba Mondi huduma za mtoto alishazikata zamani.
pesa matumizi. Alishakata, sema mpeleke kwa babake.
Hayo yote aliongea Mpoki pale. Kwamba
na akasema kwamba bibi mtu alienda huko Kigoma akaangalia kuna rada
kwenye chungu
akagundua mbona kuna samaki.
Ile bwana Mpoki bwana ile jamaa. Lakini zinaweza zikawa ni comedy kwa sababu Mpoki ni comedian yule. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mashabiki, wadau mbalimbali wa Mobetto na Diamond Platnumz wana panic, kumbe Mpoki ni comedy. Na hiyo
Basi sisi tuachie mashabiki wana mtazamo gani kuhusiana na hiki kitu ambacho tumezungumza hapa. Ni vyema ukaenda kwa comment section uka drop comment yako, nini mtazamo wako.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya ni. Baba, it's Domokai Ferro from the Click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.